Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa man walahu ila yaumiddin wa nushur. Amma ba'd. Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyenibahatisha mimi na wewe kusimama mbele yake kwa ajili ya salatu dhuhur, ambaye namuomba Subhanahu wa Ta'ala awe ametakabal sala zetu zote na sala zijayo atupe uwezo wa kuzisali na tuzisali kama anavyopenda. Allahumma amin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma wazidna ilma wazidna ilma. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma amin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotufaradhia ibada mbalimbali alikuwa na hikma ndani yake, na yeye mwenyewe ndio Subhanahu wa Ta'ala alisema inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mwenyezi Mungu anapenda wale ambao wanaojitakasa, kama kujitakasa huko katika mili yao iwe misafi, au kuzitakasa nyoyo zao ziwe mbali na maasi, kutoa maasi na undani na bughudhi na husda na hiqdi ambazo zipo mbele za watu, moyo uliosafika, sababu watakaofanikiwa siku ya kiyama ni wale waliozitakasa nyoyo zao, illa man ata Allahu biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekuja siku ya kiyama na moyo uliosalimika na bughudhi juu ya Waislamu, husda na mengine mengi. Leo ndugu zangu Waislamu, njooni tulishike hili neno inna Allah yuhibbu al-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina. Al-mutatahhirina, unajua ili uende sehemu sharti utafute njia ya kuendea huko ili ufike, si ndio? Huwezi kufika kule kama utatafuta njia nyingine, useme mimi nitafika huko, unakokwenda ni huku, uende hivi. Na ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziwekea masharti ili ziende sawa. Bila hiyo, bila masharti hayo ibada hazitokubalika. Na Muislamu lazima ajue ya kwamba tahara, usafi wa ndani na nje ni sifa katika sifa za muumini aliyekuwa sawa. Na katika hayo ndugu za Waislamu, ambayo labda kuna baadhi ya Waislamu leo wanasali lakini sala zao hazijakubalika, na sababu wanasahau au hawaleti sawa ightisali, kukoga, koga ya tahara baada ya kumwendea mke, koga ya siku ya Ijumaa, koga ya kabla al-ihram, koga ya siku ya Eid. Leo tutazungumzia zaidi tahara, kujitakasa baada ya mtu kumwendea mke wake. Namna gani tujitakase, namna gani koga ya kukoga baada ya kumwendea mke. Mtu anaishi na mke wake kama kawaida, maisha ya ndoa yanajulikana. Sasa inatokea kwamba mtu na mke wake wanakutana kijinsia. Najua bila kufanya kitu fulani ambacho kitakuacha tahara usogelee sala, ukasogelea sala bila kufanya hiyo iktisali kwa namna yake kama alivyotusunia Bwana Mtume Muhammad, basi haitakuwa sawa. Na huenda mtu akawa amelala akaota ndoto kama vile anamwendea mwanamke kijinsia, akaamka mchafu, akaamka tayari amekuwa katika hali ya janaba. Na nifahamu Waislamu, akawa katika hali ya janaba. Huyu vile vile anatakiwa afanye iktisali. Hata yule ambaye anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mkono wake hadi ikamfika kuingia matamanio, lazima aingie, ili aingie katika ibada, katika sala, lazima atawadhi, lazima alete iktisali kwa namna ambayo mimi na nyinyi tutajifundisha leo. Sema inshallah. Iktisali au koga ya tahara, ndugu zangu Waislamu, ina namna yake kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiifanya. Na mimi leo sintoingia sana katika hadithi, tutaka tuelewe namna yenyewe haraka haraka kwa sababu ya wakati wenyewe ni mfupi. Sawa? Jambo la kwanza kabisa ambalo hata ilmu ya leo inathibitisha kwamba mtu akienda kinyume na hivyo atapata maradhi ya mgongo. Al-istinja. Muislamu anatakiwa kabla kitu chochote kile, na nasiha ya kiafya hii kwanza nakupeni, nasiha ya kiafya Kabla sijaingia katika ratiba zenyewe za koga yenyewe, wanasema madaktari leo kwamba mtu baada ya kumwendea mke wake kijinsia anakuwa katika sehemu inayopita mani yake, maji ya uzazi yake, inakuwa ina block baadhi ya mishipa na ziba. Hii jambo linampelekea mtu kupata maumivu ya mgongo, na kama ataendelea nalo daima wa abada, anafanya uvivu wa angalau kwenda kukojoa, toa haja ndogo baada ya kukutana na mke wake, basi atapata ukubani zaidi maradhi ya mgongo. Kwa hiyo ilmu ya leo inathibitisha mambo kayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza katika hayo utakiwa uyafanye Muislam baada ya kumwendea mke, nenda katoe haja ndogo, jitahidi hiyo haja ndogo itoke, al-istinja, na jisafishe sehemu zako ambazo zinatarajiwa huenda manii itakuwa imegusa pale, na sehemu zenyewe ambazo daima zinatarajiwa labda manii itakuwa imegusa ni kuanzia kitovuni hadi chini ya magoti, chini ya magoti. Sehemu hizi zote hizi zinatarajiwa kwamba mtu anaweza kuwa manii janaba imempata. Kwa hiyo sehemu hizi hakikisha kwanza kabisa umeshatoa haja ndogo tayari. Sasa utakosha sehemu zile ambazo kuanzia juu ya kitovu au kitovu kiwe kimeingia ndani yake, sehemu hizi hadi chini ya magoti, na sio mbele tu, mbele na nyuma kote hapa kwa kuzunguruka, kosha vizuri kabisa. Uhakikishe usafi, na sehemu ambazo zilizokuwa zina nywele zikoshe vizuri. Mtume anasema tahta kulli sha'ratin janaba, chini ya kila kinywele kuna janaba. Kwa hiyo katika sehemu zilizokuwa zimejaa nywele, basi kama vile unafanya massage, maji yafike chini ya nywele. Jambo la pili, unachukua mara tatu maji unayomwaga wapi? Kichwani. Moja, ya pili, ya tatu. Thalathu hathayati inaitwa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo utachukua udhu wa sala. Tunakwenda vizuri? Asiyefahamu aseme sijafahamu, tupate kuelewa, tusije kwa sali hapa sala haziendi sawa. Sawa Islam? Unachukua udhu wa sala kwa ratiba unazozijua. Hapa kuna mambo mawili. Ikiwa unataka kusali baada ya iktisali yako, unataka kusali baada ya iktisali yako, kuna sala baada ya hapo, basi lazima ulete udhu wa sala, na cha muhimu zaidi ulete nia mbili, nia ya iktisali na nia ya kusalia huo udhu. Sio unifahamu eh? Useme hii ni nia ya kukoga tu, utakuwa na nia mbili. Nia ya kwanza nia ya iktisali, kukoga koga ya janaba. Nia ya pili kwamba udhu huu nitakautawadha utanjuzia mimi kuusalia. Sawa Waislamu? Naam. Kwa hiyo utaleta udhu wa sala, na kama mtu labda baada ya kukoga kwake hana haja ya kusali, hana sala baada ya hapo, itamtosha asukutue mdomo mara tatu na atawadhe pua mara tatu, kisha akoshe mwili mzima na aondoke, iktisali yake ni sawa. Nani hajafahamu? Narudia tena, ikiwa baada ya iktisali yako utasali sala, lazima ufanye nini? Ulete nia mbili, nia ya iktisali kukoga na nia ya sala, na utatawadha udhu wa sala, alafu utajua sasa hivi ratiba za kukoga namna gani tunakoga. Ikiwa wewe labda unakoga, labda mtu ameenda na mke wake baada ya salatul fajri, baada ya kukoga ataenda kazini, hana sala. Kwa hiyo itamtoshea yeye atawadhe labda mikono kwanza, alafu atawadhe mdomo, asukutue mdomo mara tatu na pua mara tatu, kisha akoge kwa namna nitakayofundisheni, aondoke zake, hana haja ya udhu. Akiweka udhu, kuishi Muislamu, silahul mu'min alwudhu, silaha ya muumini udhu, akileta sio mbaya, lakini hiyo inamtosha kama anaenda kazini. Aya, sasa tuseme, tuzungumzie koga ya mtu baada ya hapo atasali, labda ameenda na mke wake kabla ya salatul fajri, kisha ana salatul fajri lazima isali. Ile koga yake itakuwa vipi? Kwanza lazima bismillah. Lazima uanze na bismillah, na kama utaingia chooni inapendeza zaidi kama unasema baadhi ya wanazuoni, bismillah uiseme nje ya choo. Kwa nia ya nini?
Ya kwenda kutawadha. Hiyo bismillah yako ya kuanzia iktisali yako. La wudhu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi, hana udhu ambaye yule hajataja jina la Mwenyezi Mungu mwanzo wake. Kwa hiyo bismillah, na sio lazima bismillahir rahmanir rahim, bismillah inakutosha. Sawa? Na unaingia chooni kwa mguu wako wa kushoto, unasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith. Tuseme pamoja, Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith. Al khubthi wal khaba'ith. Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith. Unaingia chooni kwa dua hiyo kwa mguu wako wa kushoto. Msikitini unaingia kwa mguu wa kulia, chooni mguu wa kushoto. Sasa umeshamaliza haja zako, ukiingia chooni huku umeshaweka nia mbili. Tunasema nia ngapi? Nia ya kusali na nia ya koga. Na nia sio lazima uitamke Allahumma inni nawaitu, hamna. Moja kwa moja unaweka nia moyoni. Mtume anasema an-niyya mahalluha alqalb, nia pahala pake ni moyoni. Wapi? Rohoni, mnasema nyie moyoni. Kwa hiyo nia pahala pake ni wapi? Moyoni. Yaani wewe unapoingia tu katika ibada tayari unaenda kutawadha, wewe kutawadha kwako una nia ya nini? Ya kusali. Ukiamka kula daku usiku una nia kesho kufanya nini? Ndio nia yako. Sio lazima Allahumma inni nawaitu fi maqami hadha fi maqami, haina haja. Moja kwa moja nia yako iweke. Nia ya moyo ni nzuri kuliko ya mdomo. Sawa Islam? Haya. Umeingia msalani kwa mguu wako wa kushoto, umesoma dua ya kuingia chooni kwa sababu ujikinge na mabaya yaliyokuwa ndani. Mashaitani yanaishi zaidi wapi? Katika vyoo. Humo ndani sasa, ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza utalifanya, nenda katoe haja ndogo. Usafishe njia iliyopitia manii au maji ya uzazi. Kwanza kojoa, alistinja. Jambo la pili, safisha sehemu kuanzia juu ya kitovu hadi chini ya magoti vizuri kabisa, sehemu zilizokuwa na nywele zisugue sawa sawa. Haya, baada hapo utaita udhu wa sala. Udhu wa sala kwa ratiba ile ile unaotawadha unapokwenda nini? Kusali. Utakosha mikono yako kwanza, alafu utasukutua mara tatu, utakosha pua mara tatu. Na pua, sifatul wudu, pua unafanya unatia maji kwa mkono wa kushoto, ya imma uyavute kwa upepo au yasukume mwenyewe kwa nguvu, toa kwa mkono wako wa kushoto. Piga kwa mkono wa kulia, toa kwa mkono wako wa kushoto. Alafu utatawadha nini? Uso. Uso unaanzia hapa. Uso tustawadhe hii tu, sio hii tu. Uso unaanzia kwenye kijinyama kidogo hiki cha sikio hadi kinyama cha pili cha sikio la pili, sawa? Kwa hiyo kwa upana uso unaanzia huku, sio hapa. Unaanzia wapi? Hebu kila mtu ashike nani tunyama kidogo tu masikio tu. Uso unaanzia humu. Uso unaanzia humu, sawa? Kwa hiyo kuanzia huku hadi hapa. Na kwa urefu uso unaanzia mwisho wa nywele zako, mwisho wa nywele zako hadi mwisho wa sehemu inayootea ndevu, mwanzo wa shingo. Kwa hiyo kwa kirefu kuanzia wapi? Kuanzia nyuma, kuanzia hapa hapa hadi kirefu hadi. Kwa hiyo uso ni hivi na hivi. Sawa Islam? Wote unatawadha. Alafu unakuja nini? Natawadha. Baada ya uso inakuja mikono. Mikono jitahidi maji yaingie baina ya vidole. Mtume anasema khalilu baina asabi'ikum fil wudu. Hakikisheni mmetia maji baina ya vidole vyenu kabla an tukhallala bimasamir, na kabla haijachomwa na misumari ya moto. Kwa hiyo ni muhimu sana Muislam, tia maji afu tawadha mkono mara ngapi wa kulia? Matatu. Hakikisha unaanza kwanza kiganja alafu dhiraa. Kwa sababu aya inasema aidiakum ila almarafiq, mikono yenu hadi, na maana kutoka huku na kwenda huku, usianze huku kaenda hivi. Hakikisha mkono wako unaanzia hapa. Hapa ndio mwanzo wa mkono hadi kiungo hiki jitahidi kimepata maji hadi huku. Unakwenda vizuri Waislamu? Unakwenda vizuri? Usitawadhe hadi hapa tu. Hakikisha hii imepita kidogo, hakikisha kwamba umetawadha sawa sawa. Alafu mkono wa kushoto vile vile, jitahidi mara ngapi? Mara tatu. Namna gani tunatawadha kichwa? Kichwa kinafanya tip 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 kaondoka. Tip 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 kaondoka. Sawa hivyo Waislamu? Mtume alikuwa anafanya vipi? Nitakujua leo mtume alikuwa anafanya vipi? Nitakujua mtume alikuwa anatawadha vipi kichwa? Alikuwa anatawadha hivi. Anatawadha kuanzia hapa.
Na ni unyevunyevu wa maji kwenye mikono, sio uchukue ndoo nzima ujue, eh? Ni unyevunyevu tu wa maji, hata yale maji maji labda yaliyobaki mkononi yatakutosha. Unyevunyevu tu kwenye maji, kwenye mikono, kwenye viganja. Utaanza hapa. Udhu wa kichwa jamani, unatawadha hivi. Mikono yako sina unyevunyevu. Unaanzia hapa. Kuanzia huku kwenda hivi hadi mwisho wa nywele zinapotea, afu unarudi tena. Unarudi tena hadi mwanzo ulipotokea. Sawa Waislamu? Sawa Waislamu? Tumeelewa? Tumeelewa? Kuanzia hapa unaenda hadi nyuma, afu unakuja mwanzo kwenda mwisho, kuanzia kwenda mwanzo. Alafu inakuja kama maji maji yatakuwa bado hapo kwenye vidole vyako. Hayo hayo yatakutosha kusugu nini? Sikio. Na sikio unaanza vidole vya shahada. Nana vidole vya shahada wote mnavyo? Mimi ninacho alhamdulillah. Moja kidole cha shahada. Kwa hiyo unaingiza kidole cha shahada, hakikisha kule ndani kule mwisho wa sikio, ukuta wa sikio ndani kabisa kidole chako kimegusa kule, eh? Alafu zungusha katika mfereji wa sikio wote. Unaona kama kuna mfereji hivi? Sehemu njia hivi, pitisha kote hivi. Alafu unatumia kidole chako cha gumba. Kidole gumba. Kwa Kirundi kidole gani hiki? Ulurumba au nini? Okay, alafu nini? Unaleta kidole chako chini ya sikio kwenye tunyama dogo dogo tu, eh? Unazungusha kote namna hii Waislamu. Hivi kote. Tufanye pamoja. Tuanze na kidole hiki. Apitisha kote kwenye njia za nani hivi. Alafu kidole gumba toa kote. Kichwa na masikio udhu wake sio mara tatu, ni mara ngapi? Kuna sehemu zinafutwa na sehemu zinakoshwa. Zinazokoshwa mara tatu, zinazofutwa mara moja. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo kichwa na masikio mara ngapi? Moja kwa moja nini? Kutawadha mguu. Baada ya sikio na nini? Mguu. Na mguu jitahidi vile vile maji yaingie katikati ya vidole, tusije tukachomwa na misumari ya moto, na audhu billahi min dhalik, sema amin. Na tumbo la mguu lipate maji sawa sawa. Hii tumbo la mguu nao mgongo wake kote kupate maji, hakikisha na kisigino, ncha ya kisigino, wote huu ni mguu, usianzie hapa wala hapa, wote huu ni mguu, anza hapa hadi mwisho, na tumbo na mgongo, vifundo viwili hivi, vipingili viwili hivi juu yake kidogo, uhakikishe vimepata maji, vimo ndani ya udhu. Utamaliza mguu wa kulia, alafu mguu wa kushoto, tumemaliza udhu. Udhu wa sala tumeumaliza. Sasa tunakuja nini? Koga. Sasa koga inakuwaje? Mwili wako huu unaugawanya sehemu mbili au sehemu nne. Sehemu nne, juu na chini, kulia na kushoto. Juu na chini, kulia na kushoto. Umeshatawadha huu udhu tayari, unakuja sasa hivi kwa kama utakuwa unakogea dosh au inaitwa nini ile nini? Bomba ya mvua, bomba ya mvua, si ndio lugha nyepesi, kila mtu anaelewa. Bomba ya mvua, utaanza kukosha vizuri upande kichwa chako kulia vizuri, alafu kichwa kushoto, uso kulia, sehemu zenye nini nywele, jitahidi nini ndevu, masharubu, hizi sehemu maji yaingie ndani sawa sawa. Sawa Muislamu, maji yaingie sawa sawa sehemu za ndevu. Sehemu hizi watu wanasahau, sehemu hizi ambazo wengine walikuwa na ndevu. Fugeni ndevu tufuate sunna, semeni inshallah. Tufuge ndevu tufuate sunna, semeni inshallah. Tuwe na ndevu wote Waislamu, tufuate sunna, semeni inshallah. Haya, sasa nawachokozeni tu. Lakini fuateni sunna. Sio uchokozaji huu. Unakosha nini? Nywele jitahidi kama mtu ana ndevu kama hizi, kule chini ya ndevu maji yafike, na kama vile anasugua kulia, alafu nini? Kushoto. Shingo upande wako wa kulia kwa mkono wa kushoto sugua vizuri, alafu huku upande wa kwa mkono wako wa kulia upande wa kushoto, bega kulia kushoto, inakuja nini? Kifua kulia kushoto, huku nyuma kulia kushoto, alafu tumbo kulia, kitovu. Saa nyingine kinakuwa kina nywele ndani, si ndio? Kinaota nywele. Sasa hakikisha maji, nikwambia chini ya kila nywele kuna janaba. Kwa hiyo fikisha maji sehemu ambazo zina nywele nywele kwa kusugua kidogo. Afu nini? Tumbo Kushoto. Sehemu hizi ambazo wewe tayari ulishazikosha mwanzo, hata usipozikosha sawa sawa, kwa sababu wakati unamwaga maji, maji yatakuja sehemu hizi, sawa. Kuna nywele zingine zinakuja chini ya goti. Chini ya goti zingine zinaota nywele fulani hivi, sugua sugua, afu utakosha mkono wa kulia, mkono huu, mguu wa kulia na mguu wako wa kushoto hadi chini. Hapo utakomaliza irtisali. Nyuma ya mgongo, nyuma ya mgongo kama unaweza. Unajua mgongo ni mtihani, eh? Sasa kwa watu walikuwa na mwili kidogo, eh? Ukiweza kutumia hii, unaona hii hapa, ukusugua namna hii, eh? Unaweza kulia na kushoto. Ukifanya hivi na hivi, afu ukaja ukapiga na hapa hivi, umesha takriban umepata mgongo wote. Na yale maji ikiwa yanamwagika kutoka juu kama ni bomba ya mvua, vile sehemu hizi zinapigwa na maji zinasafishika. Mmenielewa Waislamu? Nirudie tena haraka haraka au basi? Tayari, mmenifahamu? Kuna mtu hajafahamu kitu? Kuna mtu hajafahamu kitu? Nimesahau kutaja vile vile iktisali ni wajibu kwa mtu anayempya katika Uislamu. Anaingia katika Uislamu lazima afanye hizi hatua tulizojifundisha sasa hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale wanaofahamu. Jamani, kama mna mtu hajafahamu asione haya. Hakuna haya katika dini. Nani hajafahamu? Umefahamu? Naam.
Kuna swali kidogo. Baada ya kukutana mtu na mkewe, bahati mbaya, mfano maumbile ya watu, inawezekana kakosa haja ndogo, asiipati kabisa, atafanya namna gani?
Hiyo haina, akikosa kutoa haja ndogo haina ubaya kwake. Aendelee na ratiba zilizobaki na udhu wake utakuwa sawa. Unafahamu? Kama umejaribu na imeshindikana, basi endelea na ratiba zilizobaki na tulioitaja katika darasa la leo na udhu wako utakuwa sawa. Sasa kuna swali labda nyinyi kabla, labda muhimu sana hisi. Tuseme mtu amemwendea mke wake lakini hakufikia kumaliza haja, au labda ameanza tu, hamna haya katika dini ya Uislamu, eh? Ameanza tu ikapigwa telefoni ya dharura, ndio sasa ameanza, ikapiga telefoni ikambidi lazima amwache mke wake, mtoto kaanguka, sijui kuna ajali, kuna nini, lazima atoke. Huyo mtu anaweza kwenda kusali au hawezi? Ndio swali. Hawezi kusali, lazima afanye ightisali. Mtume anasema zikikutana tupu mbili basi ghusli ni wajibu. Zikikutana tupu mbili ya mwanaume na mwanamke, basi ightisali, kukoga kwa ratiba hii tuliyoileta ni wajibu. Usiende kusali ukasema mimi bado sikumaliza. Sawa Islam? Sawa?
Tuseme mfano mtu mwenda haja ndogo, simeka hivi. Umeshamaliza, umeshakosa. Sasa unasimama kwa bahati mbaya. Mkojo tumekuangukia kidogo hapa. Je, unaweza kuja kusali na ile nguo?
Lala, hiyo nguo bora usiisalie, na ni bora kubadilishe nguo, na kama itakuangukia katika mwili rudi tena pasafishe pale, alafu utawadhe, udhu wa sala utakutosha.
Swali inshallah. Katika kutia nia mbili, nimetia nia ya kuoga janaba na nimetia nia ya kutawadha uzu wa swala. Alafu napooga kwa bahati mbaya mkono wangu ukagusi kiungo changu, itakuwa vipi?
Mtume anasema atakayegusa tupu yake basi arudie udhu wake. Unafahamu? Sasa kuna tofauti baina kugusa tupu baina ya mkono upande huu, mgongo wa mkono au tumbo la mkono. Ikiwa ni umegusa kwa mgongo wa mkono hamna neno juu yako. Ikiwa umegusa kwa mkono wako kwa tumbo la mkono huku, basi itakubidi urudie udhu wako. Tumalize haraka haraka.
Niwahi kupokea. Kwa hiyo wanasema kama tofauti ya kusema urudi kutawadha tena ukigusa, inakuwa tofauti yake ni kama umegusa kwa bahati mbaya, eti niwahi kupokea hivyo kama haurudi, lakini kama umegusa kwa matamanivu njoo unarudi.
Unajua kuna kauli za ulama na kauli za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Mtume asema atakayegusa tupu yake, hakutaja kwa matamani au bila matamanio. Unajua ili ujikinge dini yako, faman taqa shubuhati, atakayejikinga na aliyokuwa hayana hukumu iliyokuwa imekatwa shauri yake, yani yuko maulama wamesema hivi na waliosema hivi. Angalia wewe mwenyewe, nafikiri usipotawadha baada ya kugusa utakuwa unasema kuna maulama wengine bana, unatia mwaswasi. Lakini ukirudi udhu, bana nimefanya kitu cha sawa kabisa. Faman ittaqa shubuhati, ukijikinga nafsi yako na yale yaliyokuwa hayana hukumu Bora yako utakuwa kwa dini yako. Sawa Muislam?
Warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, mfano ishapita mashida yako, astaghfirullah subhanahu wewe na mwanamke wako maina katika ube mfano huko kupori ma environnement ma village huko matatizo ya maina kufikia so maina
Swali zuri sana. Takbir. Swali zuri sana ila. Anasema ikiwa mtu upo safarini umekosa maji. Umekosa maji au una maji ya kutosha kunywa tu. Inaweza kutokea hivyo.
village pale maina shida ya maji.
Na kutumia shida ya maji, mnayo maji ya kunywa tu na kutumia matumizi ya mtaku ya, basi kuna mtu Mwenyezi Mungu atupa ruhusa nyingine, tayammum. Na sifa ya tayammum ni aje? Mtu unakwenda kutafuta sehemu ilikuwa na mchanga msafi. Mchanga msafi, lile vumbi vumbi lile, unapiga ule mchanga, hata kama na janaba, si mimi ni janaba na hivi na hivi, hata kama una janaba inakutosha hiyo usali. Unanifahamu Islam? Hiyo itakuwa ndio udhu wako na hiyo ndio iktisali yako. Unapiga hivi kwa mkono wako, alafu unakunuta. Unaniona hivi? Unakunuta. Unakunuta hivi kwa mkono wako, alafu unafuta mara moja tu uso wako kwa mipaka ile ile, kuanzia juu hadi chini. Alafu unapiga mara pili, pap, alafu unakunuta, alafu unafuta mikono yako tu, viganja vya mikono tu, wassalamu alaikum, tayari nenda kasali. Tunamalizia shabab, tunamalizia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, kuna hali ambayo umezungumzia, umetuambia kwamba mtu unaweza kukutana na mke wako wakati wa asubuhi, mfano unataka kwenda kazini, una uwezo wa kufanya nia mbili, ka iktisala au janaba. Sasa kuna hikma moja ambayo umetumikisha hapo, umetuambia kama unatia maji kinywani unapuliza au puani unapuliza. Nilikuwa nataka utusaidie hikma kutia maji kinywani, kwa nini tupatie maji kinywani tupulize, kutoka na hiyo hali.
Unajua zile ratiba ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam katokea za udhu wa sala zinaanza kuanzia mdomo alafu pua. Unajua pua, mdomo daima unakuwa mwenye harufu, unabadilika harufu. Na daima mtu anapoamka asubuhi anakuwa daima nini? Anasafisha kwanza mdomo wake. Na mdomo ni kitu cha kwanza ambacho mtu ukizungumza naye harufu yake inamfikia kwa sababu uko karibu naye. Kwa hiyo lazima kwanza tusafishe mdomo. Na pua ni filter. Pua imejaa nywele, hizo nywele zinafanya kama vile filter, uchafu usiende ndani. Unafahamu? Kwa hiyo ni kusafisha pua tu. Hiyo unajua koga yenyewe, asli ya koga ni mtu hata kama yupo karibu na bahari akaanza kwa ratiba hii, akasukutoa mdomo alafu pua, alafu akajiingiza wote wote baharini au wote wote mtoni, ikhtisali imemtosha. Unafahamu Islam? Labda nimekujibu. Labda nimekujibu.
Nimesikia, lakini kiwango mimi nilikuwa nimeelewa labda kuna hikma ya kutumikisha huu mdomo, kwa sababu wakati wa kukutana mke na mume labda kuna
La, ile ni ratiba za udhu tu, sio kama ni sababu umekutana na mke wako labda mmebusiana na kusudia mmepata uchafu. Hapana. Sawa? Jazakumullah khair. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma fahimna, Allahumma fahimna, Allahumma fahimna. وصلى الله وسلم محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم ربنا انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك رحيم فارحمنا وانك لطيف فالطف بنا. ارحمنا واسترنا فوق الارض، وارحمنا واسترنا تحت الارض، وارحمنا واسترنا يوم العرض يا رب السماوات والارض. اللهم ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا قولي يا رب العالمين. وصل اللهم على حبيبنا ونور قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب السلام، وأصلي وأسلم على نبي السلام. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دارك دار السلام بمنك وفضلك وكرمك وجودك وإحسانك ولطفك علينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi haqqa hamdi, na baada kumtakia ziada tena ziada na ziada rehma na amani si mwingine bali kipenzi chetu si sote Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua za moyoni kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rahma zake na peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anikutanishe mimi nawe. Sema Muislamu amin, tuseme amin, amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, safari yangu ya kuja Burundi imefika mwisho wake, na leo kwa masikitiko makubwa na wageni, ndugu zangu Waislamu, labda litakuwa ni darasa letu la mwisho katika safari hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba kama alivyotukusanya hapa atukusanye mara nyingi inshallah. Na kama labda nilitereza kwa ulimi, labda neno langu fulani likamgusia mtu fulani bila nimekusudia, na naombeni radhi na mnisamehe labda kwa kosa lolote ambalo nilifanya katika safari yangu hii. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu yote, tuseme amin. Na leo insha Allah Taala tupo katika darsa, katika madarsa muhimu sana ambayo Muislamu anatakiwa alitilie manani katika maisha yake. Tulianza kwa amani, tumalize kwa amani, na dini yetu ni dini ya amani, na tunamwabudu Mungu wa amani katika majina yake Assalam, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabiyu salam, mtume wa amani, mtume wa peace. Ndio maana Muislamu unapokutana na Muislamu mwenzako, jambo la kwanza kabisa unamwambia nini? Assalam.